His Excellency Governor, our guest Jimmy Wanjigi, our women rep and member of parliament present, MCAs. My names are Bishop Mlumba, as I've said. I want to make this clear to our former governor and Mheshimiwa Jimmy Wanjigi ya kwamba the church, we are crying. You have seen what has happened to Bishop Margaret Wanjiru 3 days ago. Kanisa tunalia, tulidanganywa, na Bwana asifiwe mingi, imefika mahali inaturamba. So ninaomba kwa unyenyekevu wa bunge walio hapa, kuna masharti tumewekewa ambayo imefanya nimtembelee former governor ili aweze kuwaongelesha kuhusu taxation, ya kwamba kila 100 tunayotoa pata kanisani, 5 bob iende kwa serikali. Usipatikane na kanisa la mabati ama la udongo. So those things zinakuja na zimetutetemesha some of us, some of the bishop, we are in a cry. That's why nimeona nije nione our deputy party leader wa ODM ambaye ni amekuwa waziri, amekuwa gavana, anaelewa sheria za nchi. Aongeleshe wabunge na wale wabunge wa pande zote mbili, at least waende waangalie kanisa tunasumbuliwa sana. Apostle Ng'ang'a ako under threat, kanisa lake linaweza bomolewa anytime. Bishop Margaret Wanjiru, umeona what has happened to him. There's another bishop ametolewa jela jana na rafiki yangu Paul Mwangi kutoka kule Gatundu. Some of bishops wengine tuko na threats mingi zenye haziko, lakini nataka niambie serikali kuna Mungu mbinguni.
Amen.
Licha ya matisho na vitisho, kuna watu wengine hatutishiki kwa sababu tunaamini Mungu aliye hai na kuna Mungu mbinguni. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, Bwana Governor, talk to your MPs, waende waangalie hiyo masuala. Kanisa saa hii sio Central pekee, sio Nyanza pekee, sio Western pekee. As I speak, I'm the general overseer wa hii makanisa ya Semi Pentecostal 103 Kenya mzima. Iko Kitui, iko Meru, iko wapi? Na tuko kwa vilio. Imefika mahali mpaka hata unawekewa, unapimiwa mahewa kuomba. Huwezi omba kwa sauti. Inafaa uombe ukijichunga. So I have raised my point. Welcome Mr. Jimmy Wanjigi in Western. Wacha Bwana watende.
Lakini pia kanisa ni vilio, lakini nyinyi ndio mleta haya maneno. Kwa hivyo jambo ambalo nataka lijulikane kwamba kanisa sasa saa hii mwe mmejifunza adabu, kwa sababu nyinyi ndio mleta Ruto akileta pesa kwa nini, akileta mapesa zao kwa magunia mkichukua.
Makanisa.
Lakini saa hii lazima mjiunge na sisi, lazima mjiunge na sisi sasa tuondoe hii serikali dhalimu, kwa sababu nyinyi ndio mlidanganywa. Nyinyi mna Roho Mtakatifu, lakini Roho mbona haikuwa na hiyo? Tunataka kusema kanisa, tumesikia vilio vyenu.